Chombo cha TRA hakiwezi kupendwa hata siku moja. Na mimi kama mkuu wa mkoa naombeni sana, msipoteze muda kwenye kupendwa. Taifa hili linahitaji kodi. Tanzania kwa bahati mbaya sana, na hasa baadhi ya maeneo hapa Dar es Salaam, tumefanya mizaha ya kutosha sana. Na hiki ni kitu ambacho leo kwenye marathon, kwa kuwa hata viongozi wa wafanyabiashara wapo, hii niseme kutoka moyoni kwamba kuna baadhi ya maeneo tumekuwa tukifanya mizaha sana. Na ninafahamu wakati fulani ninyi watu wa TRA huwa mnatunongoneza nongoneza, lakini tuko mbioni sasa kuhitimisha utoaji wa elimu, alafu baada ya hapo sasa kila mmoja aweze kujitambua katika jukumu lake. Mimi kama mkuu wa mkoa nalipa kodi, pay as you earn, nakatwa mshahara wangu mkubwa kabisa. Na mfanyabiashara, wewe ni agent wetu kama serikali wa kukusanya kodi yetu inayotoka kwa mlaji wa mwisho. Kwa hiyo ni wasihi sana pia wafanyabiashara wote tulipe kodi. Sasa na mimi pia nitumie platform hii ya marathon leo kwamba migomo sio afya. Na kwa sababu mwenyekiti pia uko hapa, mimi ikija kutokea migomo mkoa huu wa Dar es Salaam, nasema ukweli, sitaivumilia kama mkuu wa mkoa. Nasema ule ukweli kabisa kutoka moyoni. Mimi sio msumbufu kwa wafanyabiashara, wala huwa siendiendi huko, wala hamji kuniona ovyo ovyo. Lakini ikija kutokea nitamwambia Mheshimiwa Rais, nipe 2 weeks ili tukae mezani kwa pamoja, tunyoshane kwa pamoja na tuelezane kwamba kodi ndio mfumo wa nchi yetu kwenda mbele.
Mkoa wa kikodi wa Ilala ni mkoa mkubwa kwa makusanyo kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile kwa nchi nzima kwa ujumla. Kwa sasa mkoa huo una vituo kadhaa vya hizi tax centers. Kimojawapo ni Vingunguti ambapo kinahudumia wafanyabiashara wa Buguruni, Chanika, Gongo la Mboto, na vile vile tuna kituo cha Upanga ambacho kinatoa huduma kwa maeneo hayo ya City Center. Na vile vile tuna kituo maalum cha usajili wa vyombo vya moto na utoaji wa leseni za udereva kilichopo katika mtaa wa Samora. Kadhalika, TRA iko mbioni kufungua kituo katika maeneo ya Segerea ambapo lengo bado ni lile lile, tuna nia ya kusogeza huduma kwa walipa kodi wetu na wadau mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kuwasihi na kuwakumbusha ndugu zetu wafanyabiashara juu ya umuhimu wa kusajiliwa kama mlipa kodi kwa wale ambao hawajasajiliwa. Lakini vile vile niendelee kuwakumbusha kufanya makadirio ya kodi kwa wakati na kujua umuhimu wa kutunza kumbukumbu za biashara ikiwemo utoaji risiti sahihi na kuepukana na biashara za magendo. Na si hivyo tu, bali pia kuweza kutoa taarifa za kubaini wafanyabiashara za magendo.
Naendelea kupata picha nzuri kutoka mamlaka ya mapato, lakini kutoka jumuiya ya wafanyabiashara chini ya uongozi wako. Kwanza sikutegemea unajua kukimbia namna hiyo, moja. Pili, viongozi mko vizuri kiafya. Wafanyabiashara tujiongeze na sisi, tulipe kodi kwa wingi, tufanye mazoezi zaidi. Tunataka tukuahidi kwa upendo huu uliotuonyesha hapa, tumekubaliana na mamlaka, tunashirikiana na mamlaka kuhakikisha tukiuza tunatoa risiti, tukinunua tunadai risiti.
Tumeshiriki katika marathon hii pamoja na wafanyabiashara kwa ajili ya kuwasapoti wafanyabiashara. Inakuja maana zaidi ya risiti yako, ulinzi wako.